Anazitaka hizo ndege, lakini sio kwa leo, labda anazitaka kwa baadaye,
Mm. Okay.
kwa sababu Mwakilembe, wewe mimi na ndege zangu, lakini hizi ndege zangu zina masharti makubwa mno, kwa sababu vile vile lazima itabidi wewe ukajifunze,
Eh. Mhm.
na hiki ndicho ambacho kinamgharimu Zelensky, kwa sababu anaomba mifumo ya ulinzi ambayo ni mifumo ambayo ni very sophisticated, mifumo ambayo ni very delicate, mifumo ambayo ni very advanced, yani iko very advanced.
Eh. Ah.
Kwa hiyo hiyo mifumo hauwezi kupewa tu from nowhere.
Mhm.
Hiyo mifumo ili upewe ni mpaka wewe uende kule ukafundishwe pia.
Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe, maana ni kwamba kama Zelensky angekuwa anatambua kwamba yajayo hayafurahishi, Zelensky angekuwa anajua kwamba yajayo hayafurahishi hata kidogo, Zelensky ingembidi yeye hii mifumo kama Patriots, kama hizi ndege za F_16 ama F_35 ama B2 B12 ama B_2 ama mfumo wa Tahadi, angejua mapema kama anahitaji ya vitu vyote hivyo.
Okay. Eh. Uh-huh. Mm.
Kama Urusi ni taifa kubwa, hamuwezi, anahitaji teknolojia kubwa, mifumo mikubwa ya ulinzi, basi Mwakilembe hizo ndege yeye angeziomba mwaka jana,
Eh, sio mwaka huu.
sio mwaka huu. Angeomba mwaka jana, asingeomba mwaka huu, kwa sababu unapoomba mwaka huu kwamba usaidiwe vifaru vya Abrams, vifaru vya Abrams inahitaji ni kozi ya miezi 3 mpaka 6.
Mm. Ah.
Yaani ili wewe uweze kupewa vifaru hivyo lazima uqualify, wanajeshi wako wapelekwe kule Marekani wakafundishwe miezi 3 mpaka 6.
Uh-huh.
Wakishaweza sasa kujifunza vizuri, ndio hivyo vifaru vipelekwe wapi? Ndio upewe vifaru.
Ah.
Kwa mfano Zelensky ameomba mfumo wa Patriots. Amekubaliwa, kuna amenyimwa?
Ah, amepewa.
Amepewa, hajapewa.
Mhm.
Mfumo hajapewa bado, isipokuwa ni kwamba ameambiwa sawa, tunakupa mfumo wa Patriots, si unataka mfumo wewe?
Ah. Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Tunakupa, maana ni mikopo yote, ile ni mikopo.
Ah.
Sio bure. Alafu Mwakilembe, watu wafahamu kwamba Zelensky hapewi bure.
Ah. Uh-huh.
Wanasema there is no free lunch under the sun.
Ah.
Hakuna cha bure katika ulimwengu wa kibepari, hakuna. Kwa hiyo yeye ameomba, sawa, tunakupa, lakini ameambiwa atoe wanajeshi au wataalamu 100 ambao wameenda Oklahoma.
Mm. Mhm. Mhm.
Oklahoma Mwakilembe ni Marekani huko. Zelensky ametoa wanajeshi 100 ambao wameenda Oklahoma kule kwa ajili ya kufundishwa namna ya kutumia mfumo wa ulinzi wa anga wa Marekani wa Patriots, ambapo kozi hiyo itachukua miezi 3 mpaka miezi 4.
Mm.
Maana ni tunazungumzia mwezi wa 6 au mwezi wa 7. Kwa maana ni kwamba Zelensky ili aanze kutumia mfumo wa Patriots ni mwezi wa 6 ama mwezi wa 7, pale ambapo wanajeshi wake watakuwa wamesha qualify.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, mwezi wa 7, mwezi wa 7 Urusi atakuwa amesimama na waangalia.
Sawa, kuweka. Mhm. Mhm. Hapana.
Atakuwa anawasubiri kwamba njooni nawasubiria kwanza ili kwanza mkabidhi ndio mje. Atakuwa anawasubiria kwa kipindi chote cha miezi 4 hapa katikati, ni kipindi kinatembea tena, huenda atakuwa tayari ameshachukua.
Uh-uh.
Kwa hiyo hata hivyo vifaru ambavyo umeomba, vifaru vya Abrams, kozi yake ni miezi 3.
Uh-huh. Ndio.
Vifaru vya Leopard kozi yake ni miezi 3. Lazima ukasome kwanza, au upewi tu kama mandazi.
Ah.
Sababu Urusi ni mtu kazi kazi wao. Urusi wako mbele, ndio maana tunasema hivi, Urusi wako mbele ya muda. Vladimir Putin yuko mbele ya muda, ndipo ambapo anawapoacha wenzake midomo wazi. Sio maneno Mwakilembe.
Mhm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Urusi sio taifa la kuchekacheka tu, kuchekacheka tu.
Mhm. Ndio.
Unapomuona Lavrov anazunguka dunia nzima, sio kazi ndogo.
Eh. Eh.
Unamuona mzee Lavrov mwenyewe, yule ni mzee, umri umeenda, lakini yupo hewani kila siku, yupo hewani. Mara yuko South Africa, mara yuko Sudani, mara yuko Misri, mara yuko Tajikistani, mara yuko anazunguka. Wanafikiri Putin ni mtu wa kawaida?
Mm-mm.
Wale watu tunasema hivi kwamba wale watu ni watu ambao ni wachapa kazi Mwakilembe. Sasa unakumbuka, ni wachapa kazi, watu wenye bidii, wenye nidhamu, hawalali.
Oh. Mhm.
Sasa wewe angalia mwenyewe Putin mwenyewe, unasikia analala?
Hapana.
Yuko mbele ya muda.
Ndio maana tukasema kwamba muda kwa sasa muda Mwakilembe watu wanakuwa waelewi.
Mhm. Ah.
Kwa sasa muda hauko upande wa Zelensky, hauko upande wa Marekani, hauko upande wa Umoja wa Ulaya.
Mm. Eh. Ah.
Mwakilembe, kwa sasa muda uko upande wa Urusi.
Wa Urusi ya.
Tunamaanisha kwamba hivi hawa wenzetu hawakuwa na mipango yoyote thabiti.
Mhm.
Hawa wenzetu walikuwa hawajajiandaa bado, walikuwa wako nje ya muda.
Ndio.
Ndio maana wanatapatapa, wanahangaika, warukaruka huku na kule, sababu walikuwa bado hawajajiandaa vizuri. Haya, wewe unakuja kuomba vifaru sasa hivi,
Mhm. Eh.
upewe lini? Upewe lini?
Ah, miezi kadhaa mbele.
Miezi kadhaa mbele.
Mm.
Ukiomba kwa mfano unataka usaidiwe labda F_35, ile ndege ile Spirit bomber ya Marekani, sawa?
Mm.
Ni ndege hatari, utapewa baada ya miaka miwili mbele.
Mm. Ah, ndio.
Hata kama una cash unakwenda kununua hiyo ndege Marekani, utachukua mwaka mmoja mpaka miaka miwili.
Mhm. Mhm.
Lakini pia sio kila mjinga ananunua.
Kweli.
Tanzania mnaenda kununua, mtauliza mnaenda kufanyia nini?
Si hela yetu.
Eti hela yenu imefanyaje?
Mm.
Sio hela pale.
Sisi tunakuletea hela tunatoa ndege, kwani watatukatalia?
Mnataka ndege sababu pia Mwakilembe, gharama
Ah. Mhm.
tu ya kuzihifadhi hizi ndege zinachungwa na kulindwa zaidi ya mboni ya jicho, zinachungwa na kulindwa zaidi ya mtoto mdogo.
Ah. Ah. Mhm.
Operation cost ya hizi ndege ambazo anaziomba Zelensky ni kubwa mno, kubwa mno.
Ah.
Utaziweka wapi? Umeandaa mazingira Utaziweka wapi?
Mm. Eh.
Kwa hiyo pia Marekani, kwa hiyo unavyosikia ndege madege haya Marekani uchukui chukui tu pale ovyo ovyo, chukui chukui tu. Kuna taratibu zake kadha lazima uzifuate. Zelensky hakujua hilo.
Eh.
Sasa atapigwa
Na Abrams, kwa maana wao ndo walikutana haya mataifa 60, 50, wakijadili 50 60
50.
50 wakijadili kuhusiana na kuisaidia Ukraine na wakimshinikiza Ujerumani atoe hizo Leopard 2, hizo hayo mavifaru ya Leopard 2 na Mwingereza, lakini taarifa ni kuwa Marekani yeye amesema hatoi sasa hivi, atakuja kutoa si msimu wa joto. Sasa kwa nini hatoi wakati yeye ndo aliwaambia hao wengine hao watu wa Ulaya, jamani, tusaidiane ili kumdhibiti Putin. Hauna ile kile ulichokiongea kwenye makala uliposema kuwa Marekani ameanzisha timbwili alafu amewasakizia wengine, yeye amejiondoa mikono yake huko kwenye
Niliwaambia kwamba mwaka jana Mwakilembe, utakumbuka tulisema kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako
na adui yako.
usiwapishia pita njia, na Marekani anajaribu kujiondoa kwenye mgogoro, ndio maana ameufanya kuwa mgogoro wa dunia nzima.
Ndio.
Kwani Mwakilembe, Afghanistan si alienda mwenyewe? Kwani Iraki si alienda mwenyewe?
Ni yeye mwenyewe na kielele chake.
Kwani Cuba, Marekani mwaka 1962 nchini Cuba si alienda mwenyewe?
Mhm.
Kwani maeneo mengi duniani si anaendaga mwenyewe?
Eh.
Kwa nini hajaenda mwenyewe Korea Kaskazini, Ukraine?
Aha.
Ameona kwamba pale ni pagumu.
Ndio.
Pale na Urusi amemuonya Myahudi.
Eh.
Myahudi ameambia wewe kaa mbali bwana, wewe ni chapati tu, kaa pembeni kule. Ameonywa jana.
Taifa la Israeli.
Ameonywa. Nyinyi tunasema taifa teule, taifa la Mungu. Ameambiwa wewe kaa pembeni, kaa mbali.
Wewe ameonya taifa la Mungu kabisa.
Sasa kwani Urusi anajua taifa la Mungu? Taifa la Mungu ambalo halina maadili. Taifa la Mungu lazima lifuate maadili.
Eh.
Lazima liishi kimungu Mungu.
Eh.
Ameonywa ulize kwamba wewe kaa pembeni. Sasa na amekubali Israel, amekubali.
Eh.
Sasa utafanya ukae tu pembeni.
Mhm.
Kwa sababu sehemu Afrika yani Ulaya Mashariki yote hiyo, no, uende kusini mwa Asia, kaskazini mwa Asia, Mashariki ya Kati kote, baba yao pale ni Vladimir Putin.
Mm. Mm. Mm.
Ameweka kambi Marekani pale nyingi. Zinafanya nini hizo kambi?
Mm. Mhm.
Hizo kambi zinafanya nini pale Mashariki ya Kati?
Ah.
Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba Zelensky yuko nyuma, kwa maana ni kwamba Urusi yuko ndani ya muda na muda uko upande wake yeye. Amepiga mahesabu vizuri sana. Umeelewa? Lakini Marekani hakupiga mahesabu vizuri kwa sababu hakuwa na mpango wowote wa kuisaidia Ukraine. Haya, akamwambia mwenzake asubiri mpaka mwezi wa msimu wa joto. Unajua msimu wa joto ni lini Mwakilembe?
Mwezi wa 8.
Msimu wa joto kuanzia mwezi wa 6, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8. Mwezi wa 9 hapo bana msimu wa joto. Mwezi wa 10 naingia msimu wa baridi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa anamwambia asubiri. Sasa subiri nitakupa. Ndio maana hakuna kitu ambacho Marekani atakupa ambacho hakina masharti.
Ndio.
Kila kitu kina masharti Marekani.
Yeah.
Kila kitu ambacho Marekani atakupa kimewekea masharti yake ya kufuata. Sasa Mwakilembe nafikiri ameambiwa haya vifaru mwezi wa 3. Sasa hivi amezidiwa vitani. Hakuna chakula. Wanajeshi wanakimbia. Hali ni mbaya. Urusi ametapakaa. Yeye mwenyewe Ulaya nzima hofu, maandamano. Sasa umoja wa Ulaya wachague moja. Umoja wa Ulaya wachague moja. Wakomae na maandamano ama wakomae na Zelensky? Unajua na pia wamechanganyikiwa, wamevurugwa. Sasa tukomae na Zelensky au tukomae na maandamano? Wana hofu kubwa, na amewaambia leo. Leo ameongea PUTIN leo. Amesema hivi. Amesema yoyote yule. Yoyote yule mwenye akili timamu au hana akili timamu atakayethubutu kujiingiza kwenye mgogoro ama kushambulia majimbo yake ya Urusi, yoyote yule anamtoa kwenye ramani ya dunia.
Ndio.
Sio kauli yangu Mwakilembe, ni kauli ya PUTIN. Anamtoa kwenye ramani ya nini? Ya dunia. Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba wamelikoroga na wamepiga msimamo vibaya.
Ndio.
Na Urusi yeye ni mtu ambaye ameshajipanga muda mrefu sana. Tumekuwa tukiwaambia watu hapa kwamba Urusi amejipanga muda mrefu sana.
Ndio.
Sasa yajayo ndo hayo yanafurahisha. Hayafurahishi hata kidogo yajayo. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo. Wanasema mengi ni mengineyo. Wakumbushe tu kwamba wanazengwa kwamba tuna magrupu yetu sisi.
Ndio.
Ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Tunawaalika wale wote ambao wako tayari kujiunga na grupu la Baba wa Kivita.